Mheshimiwa Rais, hapa kama nilivyosema ni soko la madini ya vito na madini ya dhahabu ya ushirika kati ya serikali na sekta binafsi. Nimkaribishe mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, yeye atatoa maelezo mafupi juu ya namna ambavyo soko hili lilijengwa na hatua aliofikia na vile ambavyo wataliendesha. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, naomba nimkabidhi mkurugenzi. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, tulipitisha kwenye vikao vyetu vya halmashauri vya kisheria, tukakubaliana na wafanyabiashara tujenge soko hili ambalo lilianza tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 23. Mheshimiwa Rais, soko hili lina jengo la utawala, lina ofisi ya umeme powerhouse kwa ajili ya kuweka jenereta, lakini pia tuna ofisi ya polisi na tuna vyumba 127. Katika hivi vyumba 127, vyumba 43 vina square mita 15 kwa chumba kimoja na vyumba 84 vina square mita 7.5. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa soko hili utakuwa na faida kubwa kwetu, kwanza kwa kuzuia utoroshaji wa madini. Kwa sasa tunaye masoko mawili, soko la moja la Tudeko ambalo lina vyumba 20, lina vyumba 32 na soko lingine la Generation ambalo lina vyumba 22. Jumla ya masoko tulionayo kwa sasa ni vyumba 54 ambavyo havitoshelezi wafanyabiashara waliopo wako wengi sana. Kwa hiyo tukaona tujenge hili soko lenye vyumba 127 linaloweza kuwabeba wafanyabiashara wote walioko humu ndani. Mheshimiwa Rais, tulikaa tukakubaliana tujenge kwa kushirikiana kwa pamoja, na ujenzi wa soko hili umegharimu jumla ya bilioni 1.4, na katika hizo fedha bilioni 1.4 wafanyabiashara wa madini wamechangia bilioni 1 na milioni 85, na halmashauri tumechangia milioni 319, lakini katika fedha hizo milioni 258 ni thamani ya ardhi ya hili eneo, ila kwenye mapato ya ndani ya halmashauri tumetoa milioni 61. Mheshimiwa Rais, soko hili leo limekamilika na tunakushukuru sana kwa maelekezo yako.
3, 2. Naomba tupige makofi mengi sana na vigelegele. Tanzania oye! Dr. Samia oye! Soko la madini wilaya ya Tunduru limezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 26 Septemba 2024. Asante sana.